Baba Levo tulia hivyo hivyo.
Mimi si nilikwambia.
Ametulia. Uliniambia nini? Wewe usema amekwenda na maji.
Mimi nilikwambia. Sasa kwani wewe hii nchi unaniseki, hii nchi inaendeshwa kisheria.
Imeisha. Chama hakiwezi.
Na sheria amerudi.
Tunaishi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Ngoja, sheria inavyotaka nchi yetu hii, mwisho kabisa wa haki ni mahakamani.
Ndio. Ndio. Kweli uko sahihi.
Ndio mwisho, hatuna tena njia nyingine.
Zaidi ya mahakama.
Ukishaona haki yako haipo mtaani, unaenda kuichukua mahakamani.
Mahakamani.
Na mahakama, mimi nilikuhadisia, mimi nilifungwa mahakama ya mwanzo.
Mahakamani.
Au sio bwana? Nikakata rufaa, nikaenda mahakama ya mkoa.
Ndio.
Nikaongezewa kile kifungo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nikaongezewa, nikakata tena rufaa, nikaenda mahakama kuu, nikaachiliwa huru. Sasa kinachokuja kutokea, umeelewa, unapokata rufaa kuna vitu vinne Seki, usiende hivyo huko mbio mbio. Kuna vitu hivi vinne.
Vinne.
Adela, waambie vitu vinne. Cha kwanza, ukikata rufaa kuna kesi kurudishwa mwanzo, kwamba iende ikasikilizwe kule, mmekosea tangu mwanzo. Cha pili, kuna kusamehewa au kufutiwa mashtaka. Cha tatu, kuna kuongezewa Yes.
Hukumu.
Cha nne, kuna kuendelezwa, kwamba baada iko sawa. Kwa kuongezewa ni kwamba kama ulikuwa umefungwa mwaka unafungwa miaka 2. Kusamehewa unaenda nyumbani.
Inafutwa.
Kuendelezwa kama umefungwa miaka 30 wanasema bana sisi tunaona ulifungwa sahihi. Vitu vinne ukikata rufaa utakutana navyo. Sasa wamekata rufaa
Sasa kwenye hii kitu kulikuwa na upotoshaji. Wananchi wengi sana walipotoshwa. Wakaambiwa hao wameshindwa.
kwenye nini?
Ukweli ni kwamba hakukuwa na uamuzi wa wao kushindwa. Kulikuwa na makosa ya uwasilishaji ombi lao.
Sawa.
Sawa.
Hawakuwahi kushindwa.
Naomba nikachoteshe mihela.
Kwani unaona mimi kama nina ugomvi na Mdee?
Wewe ulisema wameshindwa.
Naomba
Kama
Hawakushindwa.
nikachoteshe mihela.
unanishambulia kama nina ugomvi na Mdee.
Chota chota.
Na leo amezungumza bungeni.
Kamatieni kili light afu mtulie.
Kazungumza leo.
Sawa.
Bucket. Bucket. Bucket.